Ladies and gentlemen, na tupo kwenye usiku wa miaka 25 ya Clouds Media Group. Angalia nilionaye. Wewe Dayna Nyange, nisaidie kuzunguka hivi Dayna tafadhali. Woo! Wewe hongera sana, umependeza.
Asante.
Karibu sana kwenye miaka 25 ya Clouds.
Kwa kweli I'm so happy kuwa hapa leo. Ni siku nzuri sana kwetu, ni siku muhimu sana kwetu kwa wana Clouds, kwa sababu imetenda vingi sana, imeinua watu wengi sana. It's a excited day kwa kweli. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Na uhakika tukisema Clouds kwa ukubwa tunataja tasnia yako sana. Kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Clouds naweza kusema ni kwa mara ya kwanza mimi kupanda kwenye majukwaa makubwa ilikuwa ni Fiesta. Kwa hiyo naamini kwamba ina mchango mkubwa sana, ukiacha vitu vingi ambavyo vinafanya kwangu, pia vinafanya kwa wasanii wengine, lakini hiyo ni experience nyingine kubwa ambayo kwa haraka haraka tu ukiniuliza siwezi sahau. Yeah.
Na Clouds kutimiza miaka 25 kama msanii mdau wa tasnia wa, nini cha kutuambia, nini cha kusema?
Sijakusikia?
Kutimiza miaka 25 kama mdau na msanii wa tasnia ya habari na sanaa, tuambie chochote unataka kusemaje?
Yeah. Kiukweli tuendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya Clouds, kwa sababu Clouds ni zao ambao ni mti ambao umeweka matawi mengi sana. Naamini watu wengi sana wanafungua redio, watu wengi sana wana ndoto za kuendelea kufanya vizuri, lakini naamini wanapata kujifunza vingi kupitia Clouds, kwa sababu Clouds imekuwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuwa kwa muda mrefu sio jambo rahisi. Watu wengi wanaanzisha biashara alafu zinaondoka, wanakuja wengine wanaendelea, lakini Clouds imeendelea kuwepo na bado inaendelea kuwepo. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu sana pia kwa uongozi mzima wa Clouds, naamini wanafanya kazi kubwa sana kuweza kuwa hapa. Pia ni wapongeze wafanyakazi wote, kwa sababu naamini hata kama uongozi ungekuwa na mawazo makubwa kiasi gani na nguvu kiasi gani, kama wafanyakazi hawawezi kuyabeba yale maono na kuyafanyia kazi, leo tusingekuwepo hapa. So na wewe ni mmoja wapo, nikupe hongera kabisa.
Asante kwa tafu yako Dayna, hongera sana kwa sababu kwenye muziki umekuwa ukifanya vizuri. Kupyum letea ngoma na Davido EP hilo hapo, tukapenda tukafurahi. Kimya tukaambiwa Dayna kaolewa, amewekwa ndani, kapigwa marufuku kufanya muziki, ndio maana mnamuona mkimya.
Hapana, kiukweli swala la kuolewa sio jambo baya likitokea likawepo, lakini swala la kuacha mziki kwa sababu ya kuolewa ndo jambo baya. Ila natakiwa niache labda nikiwa nimesema kweli mimi nataka kuacha. Ila kiukweli ukweli ni kwamba kulikuwa kuna vitu vingi sana na management yangu ambayo ilisababisha kidogo mambo yachelewe, lakini I'm back na kuna kazi nyingi zitakuja. Tena kwa taarifa tu, sasa hivi tunavyoongea, wa Nigeria wameamua kuitrendisha nyimbo ya Davido ni kama imeanza upya huko kwao.
Upya.
Kwa hiyo kila kitu wanasema mziki mzuri unaishi. Yes.
Uone kwamba ni deni lile.
Ni deni, naamini ni deni, lakini naamini mziki mzuri unaishi kwa sababu nilivyoutoa, jinsi unavyofanya vizuri sasa hivi TikTok, nilivyoutoa haukufanya vizuri hivyo TikTok. So it's wow. Yeah.
Bana Dayna, leo tumekuja kupati, kwa hiyo tuendelee kupati, au sio? Nisichukue muda wako mwingi sana, si ndio?
Na nguo yangu leo hii ni
Asante sana kwa muda wako mama.